Inge happen bro.
Na wewe. Wewe kijana.
Mpaka inafika mahali unakuja na bunduki unataka kutupiga marisasi.
Uko na bahati sana wewe. Kana wewe unaonekana wewe kuna kitu unaficha. Si ndio? Nasikia wewe unaweka mtoto wangu mimba. Nilikupea kazi ya kufanya nini huku? Kazi yako ni gani? Wewe enda kurarua wewe, nyamaza. Ghasia. Wewe kaa na wewe kaa chini, unaenda
Hiyo namba ni ya bwanangu.
Usichukue risasi, kai bunduki.
Mimi nipige. Nipige.
Unataka kunipigia kwa boma yangu wewe?
Nipige, ni shoot bro.
Eh?
Ni shoot.
Kaa hapo chini.
Ni shoot.
Kaa hapo chini.
Ni shoot na bunduki yako.
Nimekwambia kaa hapo chini.
Ni shoot.
Kaa chini.
Ni shoot.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hasira ni nini?
Asante.
Hasara. Na Gody penye umefika ni hasira zako. Gody, nadhani nimekaa na wewe na Gody nikakwambia no matter the situation, kuwa mwanaume mwenye unaweza jiongelelea, useme hii na hii ndio hainifurahishi and from there, but usitumie muscle sana Gody, I know umeundergo mambo mingi sana. Haya, karibu basi.
Asante.
Haya, Gody yako hapa. Gody, hiyo kazi yenye nataka ifanyike, nataka ifanyike kesho asubuhi. Utawezana? Kesho asubuhi mapema. Si gari bado uko nayo? Au gari mlipeleka wapi? Sababu huku hakuna kitu yenye najua. The last time ni wewe ulikuwa na hiyo gari. Nafanya kazi au mlinyima kazi, gari kaenda wapi?
Gari ilifanyiwa service jana. Sawa.
Sawa.
Hata ile puncture ilikuwa nayo, kila kitu iko sawa. Hata hapo amesema iko na puncture. Lakini makanika ametengeneza kila kitu iko sawa.
Sawa basi, wacha niweke hii simu charge nikuje.
Ma Brenda, niko na swali kwako kidogo.
Yes.
Si ungeambia mama baba Brenda anifungulie niende tu.
Sawa sawa.
Ungemuongelesha umwambie anifungulie.
Nakuja. Nakuja.
Brenda, si unifungulie mimi niishie.
Unaweza kaa.
Sasa utanikalisha kwako kama sitaki.
Hapa nilikwambia utatoka hiyo video ikitoka. Tuko pamoja? Mimi nisijirudie tena.
Na mimi kama nataka kwenda kula lunch.
Hata mimi sijakula hiyo lunch. Juu mimi nilikutumia pesa ukaona hiyo pesa ni kama haitoshi. Ungeitisha pesa ya basi, ungeitisha pesa mingi basi.
So kila mtu lazima ajue ulinitumia pesa seriously. Kila mtu. Sasa Gody amekuja hapa. Ndio wewe ushaanza kuongea mambo ya pesa. Tutashindilia the same thing.
Nimegodi imekuja. Mimi nimekuleta haswa. Sababu mimi nilisikia ni kama hutaki kazi, sijui. Mimi kukuja kukuangalia hapa kwako sikupati. Sasa hata gari ilibidi mimi nijipelekee kwa garage mimi mwenyewe.
Simam ndo ameniita.
Gody, nimekuita hapa.
Haya.
Na vile nimekuita, Gody, nikuuliza swali. Boga kabisa. Gody, unahitaji kazi?
Mimi ningeomba kurudi kazi.
Unataka kurudi kazi? Na sababu utarudi kazi. Au wewe uko na shida naye kurudi kazi?
Unajua ni kama alisema yeye hataki kazi. So hata nilikuwa nishaanza kutafuta mtu mwingine huko.
Haya, alikuwa amesema au wewe ni vile unafikiri unataka.
Mimi hata nilikuwa nishapanga mtu mwingine aingie kazi.
Sasa huyo mtu mwenye umepanga na ataingia kazi anajua kwenye mimi hutumana chenye nahitaji wakati gani, kama vile Gody anajua.
Sasa unajua hii nyumba haiwezi kaa bila mfanyikazi. Hatuwezi kaa hivyo.
Sasa kabla hiyo, na kama bado anataka kazi, wacha. Lakini Gody, wacha nikwambie, si urudi hapa na urudi roho ikiwa mzito. Itai tena. Mimi ile kisirani umenionyesha hapa sitaki tena.
Mimi hata mimi na hata naona
Gody, fungua roho yako.
Wacha.
Mimi naona tu nitafute tu mfanyikazi mwingine.
Wa nini? Wa kufanya nini?
Kwa sababu sasa
Yule atarudi kwake, ako na kazi yake. Wewe utarudi kwako na una kazi yako.
hii maneno yote venye imejitokeza,
Ana mtoto jameni na ana familia kuangalia.
sikatai. Mimi naona tu nipatie hii kazi mtu mwingine.
Gody, unataka kazi sababu inakaa hapa ni mimi nakutetea tu, wewe umenyamaza tu hapa.
Mi nataka kazi, si ndio mama umenipigia simu?
In fact niko na kijana wa sister yangu anaweza fanya hiyo kazi.
Na kama una usianze kuniletea mambo ya familia yenu ukijua ile madhara hao watu wamenifanya.
Unajua kama alikuwa anataka kazi angekuwa hapa. Mimi sijui kwenye alikuwa.
Sasa anakuja leo, nenda wewe rudi. Ile wakati nilikuwa nimemwambia ende, nilikuwa tayari tuanze kutafuta mtu mwingine, tushapata. Kutoka kuanzia hapa kazi zangu ndio nazo zinaingianga.
Haya, umemuita basi, umemuita basi.
Haya Gody, ni nini unasikia ungumu sana kurudi hapa au ni nini kinachokusononesha roho yako kabisa Gody? Talk about it. Ongea kuhusu shida zako hapa yenye inaweza tatuliwa, nitatatua hapa. Na mwanzilishi wa maneno ndiye atatumalizia maneno. Sawa? Na ndio maana huyo mtu nimeitikia kaya hapa.
Na amekuja hapa ili aweze kutoa hizo video. Hiyo maneno tumalize yote leo.
Gody.
Mi mama nataka nijue tu, siko ubaya na sina ubaya na nimerudi kwa uzuri. Ile maneno ilikuwa inaendelea ya bibi yangu, ile namba, juu mimi sijui ilifika wapi. Nikuwe na amani, nikae na familia yangu kwa amani, nifanye kazi yangu kwa amani. Ile namba ilipatikana kwa simu ya bibi yangu. Ilikuwa namba ya nani na maneno gani inaongelelewa na ni nini inaendelea? Nijue tu, juu sitaki kurudi hapa tena nianze kusumbua ama tuanze vita. Mimi nataka nikae kwa amani, nifanye kazi yangu, nitimize ndoto zangu na zile vitu nilikuwa nimeanzisha nizimalize. Mama, sitaishi hapa miaka yote. Mtoto atakuwa mkubwa, lazima nimtafutie sehemu, nimnunulie shamba mahali. Mi nijue tu hiyo ilifika wapi. Juu mi niliondoka hapa nikabaki bila kujua ni nini imeendelea ama nini imetokea. Nijue tu juu mi najua mtoto ni wangu na mtoto ako nyumbani, na nang'ang'ana sana kikazi kwa sababu ya mtoto wangu.
Gody. Hata kaa naelewa maneno aje au kaa nayajua aje. Wewe ulipata namba kwa mke wako? Si ulipata kwa simu ya mke wako?
Ni ukweli mama, na tukawasumbuana naye tukavurugana.
Alafu akakwambia namba.
Si ndo we niambie tu juu mimi sikukuwa, mniambie mmefika wapi na nini ilikuwa iliendelea na nini ilitokea na imeishia wapi. Nikuwe na amani.
Gody, huwezi niambia ati ulienda ukapata. Sasa mimi surely Gody, mimi mama, wewe unataka sasa nikwambie hiyo simu sijui namba ilikuwa ya nani kwenda ikawa. Gody, why don't you be truthful for once? Uwe mtu wa kuongea ukweli for once. Say it, spill it. Chenye itakuwa you just say it. Ni hapo tu Gody, you just tell me ni hivi ni vile. Lakini sasa ukitoka huko ukuje uniulize maswali, namba ilikuwa kwa simu ya mke wako, mke ni wako, simu ni ya mke wako.
Sasa mambo ya Brenda, si maneno tulimalizana nayo. Are we going back to the same topic all over and all over again?
Which topic? Ameuliza swali, hana haki ya kujibiwa ama
Mambo tulisuluhisha jana.
aje?
Tunarudi tena kwa mambo ya simu na sijui nini nani alikuwa anapigiana. Tunarudi hapo kwa nini kufanya nini? Ile issue imetuleta hapa ni hizo video zitoke.
Ameniuliza swali.
Hatungekuwa tunaongelea hii maneno hapa.
Video gani? Unajua mama, mnaongea mambo ya video.
Na hapa unasikia kuna video. Sasa hata mtu mwenye ako hapa story na video, wa kutoa video ni yule, wa kupost video ni yule, kila kitu ni yule.
Video ya nini? Mama,
Hii maneno yote ingekuwa kama huyu mtu angekuwa amechukua hizo video.
video ya nini mama?
Sitaki kuongea sana.
Kwa sababu nyinyi ndio mlinipigia simu kuniambia kuna watu wa media kwa hii nyumba yangu. Hiyo mambo ni mimi niliwaleta hapa.
Kwa nini wakati hiyo simu mambo hiyo simu inatajwa unakuwa mkali?
Na mimi tu swali ndio nauliza.
Unajua sasa hatuwezi kuwa kila siku tunakuja kuongea mambo hapa. Mimi nataka hiyo mambo iishe.
Na sawa, si umjibu basi.
Sijui kama tunaelewana kwa tunaelewana.
Video ni gani? Unajua sasa mimi sina ubaya na nauliza tu kwa uzuri. Kama kuna video zimetokea, nijue video ni ya nini. Pia mimi nikirudi hapa najua kuna kitu ilitokea na imeenda hivi.
Mimi sitaki maneno iongelelewa hapa. Hiyo maneno tushamaliza.
Kuna video zenye zilipostiwa while you are away, that's what happened. Zikakuja hapa na D.c.i, na ndio nimekwambia na uishi na ushikilie hiyo kwa maisha yako. Hasira hasara. Sawa? Na hiyo hasira yako Gody itakupeleka mahali.
Si wewe unatoa hizo video sasa hii tukiongea wewe.
Video ya nini? Sasa mama ukiniambia kuna video,
Video ilikuwa hapa mkipigana hapa. You know
Ni wewe naongea
Hii simu
what the video yangu.
na wewe.
haziko kwa hii simu, hata wewe umeangalia. Si kitu ya kwanza uliangalia kwa hii simu.
Mimi nauliza Gody sababu ulitoka, hata wewe ni mtu mzima.
Hii simu ingine,
Si upige basi simu, pigia mwenye kwa ofisi
Namba ya simu.
hii simu ukachukua na ukaangalia.
simu, aingie kwa server atoe hizo video mara moja.
See, this was the first phone yenye uliangalia. Why you diverting?
Pigia mtu kwa ofisi basi.
Kwani una divert issue yenye iko hapa, Baba Brenda?
nauliza aje? Kwani mama, kwa hii boma kelele haitawahi isha.
Sasa kelele itajaisha. Umeuliza swali, nimekujibu to the best of my knowledge.
Pigia mtu hizo video zitoke ama unipatie unionyeshe venye zinatolewa nizitolee mimi mwenyewe.
Jasi upigie mtu mwenye ako kwa ofisi umwambie delete hizo video, zitadeletiwa.
Mam, shida nimepitia huko nje, sasa nisharekebika na sitaki mambo mingi. Na sitaki kukosana na mtu yoyote. Kama kuna mambo tutatize na tujue. Video ni ya nini na nini ilifanya video ikakuja? Obvious videos kila siku nikikuja lazima Samara na kuwe.
Video ilikuwa hivi,
So video ni ya nini?
video ilikuwa imekuja hapa na kuna Samaritan akosa kuitikia akae hapa.
Sababu hii maneno
Huyu kijana amekosa wapi? Amekosa wapi kuuliza na mbenye ilikuwa kwa na ulikuwa hapa, hata wewe ni wewe ulikuja.
na mbona akaenda akaacha kazi kama alikuwa anaacha na kazi? Singekaa tu hapa.
Fine, angekaa hapa, angekaa wapi na ninamfukuza?
Okay, Mama Brenda, umeita Gody hapa ndio nini ifanyike?
Yes. Mimi nimeita Gody hapa. Kazi niko nayo hivi ya kufanyika. Huyu mzee hawezi nisaidia hiyo kazi. Mwenye unisaidia ni Gody. Gody hata nikaongea na yeye. Gody ana swali aliniuliza. Swali yenye siwezi assume. Sababu Gody aliniuliza, niliona namba ya simu kwa mke wangu. Gody na wewe sijui kwa nini unaogopa sikuache ukiwa mwanaume wako hivyo. Ulikuwa mwanaume mzuri mwenye anafungua roho yake anasema ni nini chenye anataka. Gody akaniambia ati alifuatilia nini?
So hiyo namba mimi inanihusu nini hapa? Hiyo namba inatuhusu nini hapa sasa kwa hii maneno tunaongea?
Hiyo namba inamuhusu sana kwa maisha yake sababu ilikuwa kwa simu ya mke wake.
Na mimi hapa inanihusu nini hiyo namba?
Mam, siwezi sahau ile message tulisoma, ilisemekana mtoto wangu analetewa gift kutoka sijui Garissa ama wapi, nimesahau. Siwezi sahau, ni hiyo namba tu ndio tulivurugana na bibi yangu juzi before nitoke.
Namba gani tena?
Mimi nataka tu nijue hiyo Samaritan alikuwa
Hiyo 0735.
Alafu ikasema nini, ati ikasema nini tena?
Si ule yeah.
Samaritan, hiyo namba tu, wewe ndio umekuwa hapa, muniweke tu kwa uwazi,
Na wewe umekuwa ukisanitize simu
Kwani hii namba ni gani hii namba mlisema?
nijue tu mambo iko vipi, mambo iko vipi na
0735.
Na kwani inasema nini?
imeenda vipi, na huyo mtoto mwenye analetewa gift ni mtoto wangu analetewa ma mtoto wa nani?
Nini ilionekana kwa hiyo namba? Hata mimi ningetaka kujua.
Hiyo tu ndio nataka kujua. Juu hakuna venye mtu mwanaume mwingine anaweza sema uletee mtoto wako gift kama
Wewe nikuulize, mmezaa brother na nani?
Sina wewe.
Unaweza sikia aje ukisikia mwanaume mwingine rafiki yako brother akigonjeka inside ya nikwambia na huyo mwanaume, how do you take that?
Hata mimi nitashangaa sana.
Utashangaa sana sana sana.
Sana sana. Hiyo maneno imetokea wapi?
Hiyo maneno kwenye imetokea hata mimi sikujua vizuri, lakini hiyo namba bado, hiyo namba bado ndio inajua sana kumwambia eti usijui uambie umeenda nyumbani upande Garissa, upande Garissa wiki mbili.
Mimi hata sielewi venye mnaongea. Mimi sasa venye mnaongea, mimi sielewi. Hizo ni maneno zenu sasa mumeanza.
Hiyo maneno haiko kwa hiyo namba bado
ilikuwa
ilikuwa.
Sasa hiyo mambo mimi sijui ni maneno gani mnaleta hapa.
mama, sioni hata shughuli mingi na story mingi. Mi tu nimeuliza swali nijibiwe. Kama narudishwa kazi nirudi kazi, kama sirudishi kazi niende zangu ning'ang'ane kuteseka venye nimeteseka.
Mimi na wewe nimekwambia kazi kwa nani?
Kama mwezi nijibu, acha niulize Samaritan. Samaritan, we ndio umekuwa huko na we uliacha kama nimeacha huku vita, nimepigana na bibi yangu. Hii mambo ya namba na mambo ya mtoto yangu iko vipi?
Kama ulitaka kazi ungekaa tu hapa.
Kama nyinyi ndio mmekuwa huku
Mimi sijui
Kila time
mnajua.
mbona ukaenda?
me I'll be very equal.
Naongea na Samaritan, na sina ubaya na wewe bosi yangu.
I'll be very equal. Huku si kwangu, sina right yote ya kuongea kitu yote, but kuna kitu ambayo nitasema. Every time tunataja mambo ya hiyo namba 0735, sababu niko na hiyo namba. Baba Brenda huanga anazusha sana.
Hiyo namba nini inakuja kutuletea hapa kwa hii boma?
Na mimi
Hapana, hiyo namba nini inakuja kutuongeza kwa hii boma?
Si wacha Samaritan naongea jamani.
kama si namba yako, kwa nini unakataanga niongee?
Tunaongea nini kuhusu nini tena?
Si nimekuuliza bosi yangu, bosi yangu.
Tunafaa kuwa tunaongea venye hizo video zitatoka kwa mtandao.
Okay.
Sababu hiyo namba ndio inaharibu
Tuliona baba Brenda, tuliona Brenda ako na nani, Nyambu ako na hiyo namba. Na amekuwa akichat naye na kuangalia kufuatilia kabisa inaonekana hiyo namba ni yako. Kwa nini usi accept useme chenye kimekuwa kinaendelea?
Hiyo namba gani? Unajua mimi sijui namba gani mnaongelelea hapa. Namba gani hiyo, Mama Brenda?
Ati hiyo namba ni ya
Wewe uko na namba ngapi?
Hiyo namba ni
baba Nyambu.
Zangu zote mbili ziko nazo.
yake.
Namba zako mbili zenye niko nazo ni za Safaricom.
Bas.
Hiyo ya Airtel sina.
Mimi hata situmiangi Airtel mimi.
You are sure of that?
Situmii Airtel.
Haya, mke wa huyu kuna siku alienda akagonga wiki ngapi? Mbili. Akasema alikuwa Nyeri. Alikuwa wapi?
Sasa Mama Brenda, mimi ndo nafaa kujua wafanyikazi wakitoka kwa hii boma wanaenda wapi?
Alikuwa wapi? Nijibu.
Si kwa kelele, Samaritan. Hiyo namba ilifuatiliwa, namba ni ya baba Brenda.
Eh.
Nini yeye, nini yeye?
Wewe uliona namba ni yangu wapi wewe?
So kumaanisha
I know what I know. Najua.
Hiyo kwani hiyo namba yenye mnaongelelea iko wapi?
huku,
Mimi sijaiona hata sijasikia kuhusu hiyo namba.
kumaanisha nakaa na bosi yangu na nachat na bibi yangu.
Umeona wapi? Wewe umeona hiyo namba ikichat?
Aibu sana. Acha kuwa mkali.
Umeona hiyo namba, wewe umeona hiyo namba ikichat?
Aibu sana.
Kwani
Aibu sana. Nimeona. Najua hata unachat na yeye.
Umeona hiyo chat namba ikichat?
Of course.
Inasema nini?
Inasema kila kitu.
Na mbona hamkuleta ile siku tulikuwa hapa ndani kwa nyumba, mbona hamkuleta hiyo issue?
kumaanisha hii message ilisemekana mtoto wangu analetewa zawadi.
Mbona hamkusema hiyo siku hii ndio mnaanza kuleta maneno hapa?
Ni bosi yangu analetea mtoto wangu zawadi.
Sasa hata kama tulileta hiyo siku au tulileta
We, unajua maneno yote msije unajaribu kudivert attention. Mimi nilikuwa nimeita huyu jamaa atoe hizo video kwa mtandao.
kabla hajatoa hizo vitu.
Hii mambo zingine mimi sielewi ni nini.
Na sasa mimi
Yaani inaweza kuwa hiyo namba ni yako unaletea mtoto wangu zawadi.
Simpige Gody, usimpige.
Godi
Gody usimpige.
Nyuma Samaritan.
Usimpige. Usimpige Gody.
mimi
Yaani maji kama niletea mtoto wangu zawadi Samaritan. Samaritan, analetea mtoto wangu zawadi Samaritan.
Wacha, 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 wacha na yeye, wacha na yeye, wacha na yeye. Wacha na baba Brenda. Mwache, mwachilie.
Gody please, wacha.
Wacha na yeye.
Mama, unasikiaje huyu jamaa?
Mwachilie, mwachilie,
Hiyo namba ni yake.
Mwachilie, mwachilie Gody.
mwachilie Gody.
Mwachilie.
Sinikwambia wacha hasara. Wacha, wacha hasira. Wacha.
Gody tulia.
Mama, unionee huruma mama.
Gody, Gody, tulia,
Nivo.
Mama, unionee huruma.
tulia.
Nivo.
Gody.
Imagine mtoto wangu analetea zawadi na huyu jamaa.
Tulia. Usimpige, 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 wacha na yeye. Wacha tu na yeye.
Wachaneni.
Wacha na yeye.
Wacha.
Wacha na yeye.
Wachaneni.
Wacha na yeye Gody. Wacha na yeye Gody.
Gody, wacha.
Gody wachilie, mwachilie,
Wacha.
Mama,
mwachilie, mwachilie.
Kisha wewe.
mama, unionee huruma mama.
Mwachilie Gody. Wacha na yeye tu.
Umeleta mfanyikazi hapa hapa kunitishia.
Wacha na yeye Gody.
Gody nyamaza.
Gody, tulia, tulia Gody. Tulia Gody.
Gody nyamaza. Na nimekwambia
Usipigane na yeye.
Mama.
usilete hasira yako huku.
Usipigane na yeye. Usipigane na yeye please.
Ai.
Usipigane na yeye please.
Gody acha hasira.
Usipigane na yeye. Usipigane tu na yeye.
Wacha hasira Gody.
Mama, hakuna siku nitatulia kwa hii boma yetu.
Usipigane na yeye please.
Wacha hasira. Tulia.
Usipigane na yeye.
Mtoto wangu analetewa zawadi mama, na hiyo
Usipigane na yeye.
Tulia.
namba ni ya bwanangu.
Usichukue risasi, kai bunduki.
Mi nipige, nipige,
Na wewe.
Unataka kunipigia kwa mama yangu wewe?
nipige, ni shoot bro, ni shoot, ni shoot, ni shoot na hiyo bunduki
Eh? Kaa hapo chini. Kaa hapo chini. Kaa
Please.
yako, ni shoot,
hapo chini. Kaa chini.
Gody.
ni shoot.
Gody usipigane na yeye.
Kaa chini.
Ah, wacha ni shoot, wacha ni shoot.
Wacha na yeye. Wacha na yeye. Wacha na yeye Gody. Usipigane na yeye.
Nimechoka, ni shoot, ni shoot mi ndo bro,
Sasa hii ni mambo gani serious?
Eh?
ni shoot mi nimekwambia, ni shoot nini, ni shoot boss, ni shoot.
Nimekuambia unataka kuja kuniletea kitu kwa mama yangu.
Una shoot nani? Una shoot nani? Unataka kucheza hata kama sijui kutumia hii bunduki. Una shoot nani?
Gody, please, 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 Gody.
Mam, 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 namuua mam, mam, mam.
Please, please,
Hata kama sijui kutumia hii kitu mam.
please, please, please.
Mam, niachie.
Wacha, nipe, nipe, Gody, Gody, nipe.
Hata kama sijui kutumia hii kitu. Mam, mam.
Please, Gody.
Hata kama sijui kutumia hii kitu.
Unajua
Eh?
Please, nipe.
Mam,
utakuwa risasi hapa Gody.
Sasa ni maneno gani umeleta?
Sasa ni mambo gani serious?
Wacha, wacha,
mam, na shoot.
Angalia sasa.
wacha, please.
Nilikuwa nimekuambia utoe hizi video, angalia kile umeniletea sasa.
Mam,
Gody, please.
Umechukua hadi gani sasa?
mam, niachie ni shoot.
Si jamaa atatuua sasa.
Mam, niachie ni shoot. Hata kama sijui kutumia.
Si jamaa atatuua. Eh?
Hebu mimi niende nyumbani.
Jamaa wewe huwezi toka hapa ndani. Huyu jamaa atashoot huyu jamaa.
Sasa amechukua gani yako?
Eh? Ni namba gani mnaongelelea hapa?
Sasa hizi mambo.
Si nikwambie maneno tumalize, nikwambie maneno tumalize, angalia sasa hii maneno kwenye imefika. Wewe, nilikwambia maneno sitaki wewe. Nikwambie maneno sitaki wewe. Nikwambie maneno sitaki wewe. Nikwambie nitakuua wewe. Nikwambie maneno sifungui. Nikwambie maneno sitaki. Nikwambie maneno sitaki wewe. Nikwambie sitaki eh. Nikwambie sitaki maneno. Nikwambie sitaki maneno. Nikwambie sitaki maneno. Kama ungeleta hizi vitu tungekuwa hapa saa hii. Nikwambie fanya kazi ukashindwa kufanya, si ndio? Ukashindwa kufanya kazi.
Nifungulie mimi niende.
Eh? Toka. Toka no. Toka.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.